Wanafunzi katika chuo kikuu cha St. Paul's wanatarajiwa kunufaika na mpango wa mafunzo mahususi ya siku 5 wa ujasiriamali Afrika ulioanzishwa kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Handong cha Korea Kusini, unaonuiwa kukuza uvumbuzi na ujasiriamali kwa uwezo wa mfumo wa viumbe hao na mazingira. Profesa Shanghua Lee, ambaye ni mhadhiri kutoka Korea, alisema mpango huo utawezesha wanafunzi kupata mafunzo na mwongozo kabambe kwa kuangazia manufaa ya kiuchumi kutokana na shughuli za mfumo huo. Profesa Lee aliongeza kwamba mradi huo vilevile unanuiwa kubadili mawazo kuhusu shughuli za kiuchumi za mfumo huo kuwa biashara halisi zenye manufaa ya ujasiriamali.
Biotechnology is very important areas to widen a lot of opportunities. So through this training program, students will learn about the basic knowledges about the biotechnologies, and also that they will learn how to start their startups in the bio industries. So I hope this training program will be beneficial to the students.
We expect that by the end of this week, students and faculty will begin ideas, innovative ideas, and we will actually have a competition on Friday in which we will pick the best proposal that is coming out of this training. So it's not just theoretical training. We want outcome out of this, and so we can move that idea forward.